Chama cha Chadema. Chadema hata kama kuna wanachama, mimi sina chama. Na sisi wapigania haki siku zote huwa hawana chama. Lakini tutasapoti kile chama ambacho tunaona kimelala, kimeegamia kwa raia. Mimi nawapa taarifa Chadema. Chadema ndio chama ambacho sasa hivi 90% ya Watanganyika wanakiamini. 90% ya Watanganyika wanakiamini. Wasituangushe, wasituangushe kwa sababu bado tunawahitaji. Ndio chama ambacho kimesimama. Ndio chama ambacho kimesimama. Sisi hatupigi kelele bure ndugu zangu, tuna machungu. Tuna machungu. Kuna watu wamepoteza ndugu zao. Kuna watu wamepoteza marafiki zao. Kuna watu wamepoteza watoto zao. Kuna watu wamepoteza mpaka mama zao. Sasa ni vyema tusiache. Ni vyema tusiache. Tuendeleeni kupiga moyo konde, ushindi upo. Usimwangalie jirani yako aliyerudi nyuma. Usiangalie jirani yako aliyekuambia kwamba haya tunayoyafanya hayatakusaidia chochote. No, usisikilize hiyo sauti. Kama mababu zetu, mababa zetu wasingepigana leo hii, uhuru uko wapi? Uhuru tungeupata wapi? Uhuru tungeupata wapi? Mimi naombeeni ukweli, uhuru tungeupata wapi? Lakini kwa sababu waliamua kusimama na kupigania taifa, ndio maana mpaka leo sisi tunaongea. Sasa hatuwezi kukubali turudi kwenye wakoloni weusi. Tulitawaliwa na wakoloni weupe. Kwa nini turuhusu tutawaliwe na wakoloni weusi? Never. Haiwezi na hatuwezi kukubali. Mimi niwaambieni tu, na maumivu makubwa sana ya mwezi 29. Amjui, mimi na maumivu makubwa sana. Sema hichi tunachokifanya tunahitajiana wote. Kama ingekuwa kwamba mtu mmoja anaweza kusimama peke yake akapambana, mimi ningesimama peke yangu, kwa sababu katika watu ambao wanapata shida hata kulala ni mimi. Mimi wa 29 ina historia mbaya sana na mimi. Ndio maana hii siku huwa inanipa wakati mgumu sana yani. Yaani ni bora hata hizi siku zingine ukipanda kwenye live mnakuwa tunapiga nondo, mnapiga, lakini hii siku ambayo sisi tuliiteua wenyewe kama siku ya kuwakumbuka ndugu zetu, binafsi huwaga ni siku moja ngumu sana kwangu. Sijawahi kuizoea hata siku moja. Najua kwa nini na sitoweza kuizoea mpaka pale tutapokuja kupata ukombozi, kwa sababu kovu nililobaki nalo anajua Mungu pekee. Sasa huwa naomba sana, huwa naomba sana kila Mtanganyika, kila mpigania haki, hata Wazanzibari, mimi nawaambia ni hata Wazanzibari najua hamuipendi CCM. Tungeunganisha nguvu moja, hawa jamaa tungewatoa dakika sifuri. Tungewatoa sifuri, dakika sifuri. Sasa vyema, mimi niwaambie ni kwamba wale wanaotumia mateso na utekaji kama fimbo ya kututawala, wale wanaotumia mateso na utekaji kama fimbo ya kututawala, hamwezi kuwafunga watu wote, hamwezi kuwa fikra ya uhuru. Sisi ni wengi, sisi ni wengi, nanyi ni wachache. Sisi ndio wenye nchi, nanyi ni wadhamini tu. Tumewapa mtuongoze, sio kwamba nyie mna akili sana. Hapana, hapana. Sasa bila hofu ya kurudi nyuma, ndugu zanguni, kama tumepanga tarehe 7, kila Mtanzania, kila Mtanganyika, kila mpigania haki, kila mpigania haki asimame, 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 tuweze kurudi barabarani. Haijalishi tutapata matokeo ya kiasi gani, lakini niwaambieni tu, tuangalieni ile mbegu tunaoendelea kuipandikiza kila siku. Hii mbegu tunaoipanda kila siku ndiyo faida kwetu. Hii mbegu tunaoipanda kila siku ndio faida kwetu. Utu umepotea Tanganyika, tuje kuishi katika kitu tunachoishi kama kipindi tunachoishi kama sasa hivi. Leo hatuongelei vyama vya kisiasa, wala hatuongelei uchumi, tunaongelea utu. Tunaongelea utu. Tunapoona binadamu mwenzetu anafanyiwa vitendo ambavyo hata mnyama hafanyiwi, kisha tunakaa kimya, basi ujue tumeshakufa ganzi. Uoga wako umetufikisha mahali ambapo mtekaji haogopi tena Mungu, haogopi tena Mungu wala sheria, wala sheria. Wazee tuliowaamini kama wabeba maono leo hii wanatudumbukiza shimoni. Wazee tulikuwa tunawaheshimu miaka ya nyuma, ukimwona mzee unajua huyu ana busara, moja kwa moja unamsikiliza. Lakini angalia wazee wa sasa hivi wamekuwa ni wajinga, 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 wapuuzi, wapuuzi, ni wapuuzi tu, wapuuzi tu. Tuliamini wazee wenye nywele nyeupe siku zote wana hekima na busara, lakini kuna huyu mpuuzi mmepiga nyimbo zake hapa mpaka vijana wanatengeneza nyimbo za kumtukana. Huyu mzee Chande ni mpuuzi, ni mpumbavu sana. Mimi ni mtoto mdogo sana kwake, lakini inafikia hatua namtukana kwa sababu wanadhalilisha wazee wenzao.
Wazee wenzao. Kama huumizwi na maumivu ya mwenzako, ewe Mtanganyika, ewe Mtanzania, kama huumizwi na maumivu ya mwenzako, basi wewe sio raia tena, wewe ni mfu unayetembea. Unajidanganya kuwa uko salama kwa sababu hujaguswa. Unajidanganya kwamba uko salama kwa sababu hujaguswa. Unadhani ukikaa kimya watazidi kukuacha. Never, hawezi kukuacha. Kama unajidanganya uko salama kwa sababu hujaguswa, basi wewe unajidanganya, wewe unajidanganya. Huu ni mnyororo tu ndugu zanguni, huu ni mnyororo tu. Leo ni yule, kesho ni mimi, kesho kutwa ni wewe. Ukimya wako ndio mafuta yanayowasha moto wa udikteta. Kama utaendelea kukaa kimya, ndio unauwasha moto wa dikteta wa serikali batili ya Samuya. Kila unavyozidi kuogopa ndivyo unavyowapa ujasiri wa kuja mlangoni pako. Kila siku waga naongea kuhusu Mheshimiwa Polepole. Kila siku naongea kuhusu Mheshimiwa Polepole. Hakujua yule alikuwa ni katibu mwenezi wa chama chao mstaafu. Yule alikuwa ni ambasada nchini Cuba. Yule alikuwa ni ambasada nchini Malawi. Leo hii yuko wapi? Leo hii yuko wapi? Aliamua kusimamia ukweli na haki kwa jinsi gani ili mjue na waambieni hata chama cha CCM chenyewe kimetekwa. Yuko wapi? Leo hii je, mmemsahau Mzee Malisa? Mmemsahau Mzee Malisa yuko wapi? Mzee Malisa alipoamua kusema ukweli wamempoteza, wamemkamata, wamemteka na kila siku analalamika. Mzee Warioba huyu hapa, mzee wa watu wamenyooka, wamemnyang'anya ulinzi. Mzee sasa hivi hana ulinzi, wamechukua askari wao wote, amebaki kama raia wa kawaida. Wazee wote ambao wana mapenzi ya dhati na taifa letu wamewapoteza. Sasa wewe UVCCM unakuja kutupigia kelele hapa, wewe una nini? Una kitu gani kwenye hicho chama? Una kitu gani? Kama waliokuwa na nafasi kubwa ndani ya chama wamefanyiwa hivi, wewe ni nani? Ni bora ukae kimya, kwa sababu tunakupigia kelele wewe, tunakupigia kelele wewe. Sisi tumeamua kuwa wabeba maono, tumeamua kuwa daraja la kuwasemea. Sio kila mtu ana uwezo wa kuongea, sio kila mtu, sio kila mtu, sio kila mtu ana uwezo wa kuongea, sio kila mtu ana uwezo wa kuongea, ndugu zanguni. Sasa ni vyema nikawaambia kwamba kama leo ni yule, kesho ni mimi, kama kesho ni mimi, kesho kutwa ni wewe. Ukimya wako ndio mafuta, nimewambieni, ukimya wako ndio mafuta ya udikteta unaoendelea. Kadri unavyozidi kuogopa, siku zinavyozidi kwenda unazidi kuogopa, ndivyo unawapa wajamaa kujiamini. Usalama wa muoga ni wa muda mfupi. Usalama wa mtu muoga ni wa muda mfupi. Mwisho wa siku, mnyonge mkimya ndiyo huliwa kwanza. Mnyonge mkimya ndiyo huliwa kwanza. Sasa mimi ndugu zangu, labda nimalizie kwa kusema kwamba nimalizie kwa maneno haya machache ambayo ili niwape nafasi wengine waweze kuongea, kwa sababu sisi wote tunahitaji kupiga kelele, na ninaona kweli tunazidi kuamka Watanganyika. Sasa naomba tufanye uamuzi wa nafsi. Namalizia kwa maneno haya machache sana, tufanye uamuzi wa nafsi. Kuna wakati unafika binadamu unapaswa kuchagua jambo moja. Kuna wakati unafika binadamu unapaswa kuchagua jambo moja, kuwa raia au kuwa mnyama wa kufugwa. Kuwa raia au kuwa mnyama wa kufugwa. Mnyama wa kufugwa anapewa chakula. Mnyama wa kufugwa anapewa chakula, anafungwa kamba, anapigwa na mwenye mnyama, akiamua kumchinja atamchinja. Mnyama huyo hana uwezo wa kuhoji. Nisikizeni kwa makini sana, kila mtu afanye uamuzi na nafsi yake kwa maneno haya. Kila mtu afanye uamuzi wa nafsi yake kwa maneno haya. Huyu mnyama wa kufugwa hana uwezo wa kuhoji kwa sababu anategemea yule anayemfuga. Lakini kama ukiamua kuwa raia, kama ukiamua kuwa binadamu huru aliyeumbwa kwa mfano wa Mungu, Mungu amesema anatufanye mtu kwa mfano wetu, ana kitu kimoja kinachoitwa utu. Kama kweli wewe uliumbwa na mfano wa Mungu, lazima uwe na kitu kimoja kinachoitwa utu. Leo utu wetu unachezewa, dada zetu mnadhalilishwa, kaka zetu wanapotezwa, Na wewe unajificha siku
Mwezi wa 7 tunatoka tena, tutoke kiume, nchi yote tuitie moto, nchi yote tuitie moto, hakuna chengine, ni moto tu. Jana nilipanda kwa Lady Nanga tukana kweli kweli, na walikuwa wanajadili hivyo wasitie nchi moto. Wao waandamane lakini nchi wasitie moto. Nikaambia moto tutatia, moto tutaunguza na tutatia nchi yote, tunaiwasha moto. Sasa slogan tunaenda nalo tarehe 7 mwezi wa 7 ni moto tu. Hayo ndio yangu, asanteni kwa kunisikiliza. Hapana mtu mwingine, mimi nashuka na watu.
Asante kaka Tuwake, asante. Aya, nani kaka nani Haki, karibu.
Asante sana, asante sana ndugu zanguni. Mimi sitaki niongee kwa urefu jamani. Hizi live zetu zinapokuwa zinaendelea, kwa mfano kama dada Lola hapa, ni watu ambao wanajitahidi katika hizi live. Kwa hiyo naombeni sana, tunapokuwa tuko hapa tusitake mpaka tujae ili tulete wana UVCCM mpaka ndo tujae watu. Hapana, nataka tujae hata sisi wenyewe. Ushanaelewa? Sisi wenyewe tukijaa tukataptap hapo chini, tukacomment, tukashare, kitu kimoja kinaenda viral kinoma yani. Kwa sababu gani unajua? Mimi naamini kwamba tarehe 7 mwezi wa 7 tunaenda kulikomboa taifa letu. Na tunaenda kulikomboa taifa letu kwa sababu gani? Hawa watu mpaka dakika hii kama wametumia gap, nafasi ya kumpeleka Lissu gerezani, kumpeleka Lissu mahakamani bila Watanzania kujua, bila watu kujua. Kwa hiyo wazi kabisa kinachoenda kufanyika wanakijua. Wanakijua, wanakijua, wanajua nini kinaenda kufanyika. Oya, sikia nikwambie kitu kimoja. Trip hii, trip hii, trip hii, nataka nikwambie Mtanzania uliopo hapa, Mtanganyika uliokuwepo hapa. Kwa sababu tumeshapewa majibu na tume kwamba sisi tulienda, kwa sababu tumeshapewa majibu na tume kwamba sisi tulioenda kuandamana sisi, tulioandamana sisi tulionekana kwamba tulikuwa na silaha na vitu vyenye ncha kali. Oya, usiogope kubeba hata panga, ondoka na panga, weka kiunoni. Kama wewe mwanajeshi, weka panga kiunoni, weka kisu kiunoni, yaani kichote kinachokila kikakufaa. Unaweza kumtindua mtu dakika yoyote, ukamwaga mavi muda wote, usiogope. Mtu ashike bunduki, usiogope kumwaga mtu mavi. Yaani mtu unayemwona kavaa sare ya jeshi la polisi, kwako wewe muone kama adui, muone kama adui. Yaani usikubali hicho kitu yaani usikubali. Oya, msitoke kizembe. Tushaambiwa kwamba sisi tulienda kuandamana tulikuwa na vitu vyenye ncha kali. Hivi nataka kuuliza swali. Yule mama aliyepigwa risasi wakati anakimbia, yule mama aliandamana akiwa na bunduki yule? Na bado haitoshi, hao watawala wakatuona kama sisi ni matako yao, wanatuambia sisi tulioandamana tulikuwa na watu kutoka Gaza. Oya, kuna mtu mlimuona Mwarabu pale? Kuna mtu mlimuona mtu
Imekwaje? Mbona kashuka? Mbona ameshuka?
Itakuwa watoto wa Mu wamefeka akaunti yake.
Ni hatari. Haya, Chambo funga mic. Nani Haki, tuma tena request kama umerudi. Vipi Mboka, upo tayari au tumpe Trama aongee?
Mimi namaliza. Aendelee. Mimi nina muda wa kuwepo hapa.
Okay, Trump ye. Haya. Trump naye kashuka. Nani IQ karibu. IQ fungua mic karibu. Trump tuma request tena. Nani Haki tuma tena request. IQ naomba ufungue mic. Jamani naombeni tu tap tap, tu tap tap jamani, tupo wengi. Makopa hapo juu 25,000 ni madogo sana. Naombeni tuendelee kutap tap kwa sababu nadhani hapa wakishaanza ndio mambo yanakuwa kama hivi. Live itaanza kuwa nzito, watu watakuwa wanashuka shuka hapa. Naombeni tu tap tap, tuko 115. Wengine wa tap tap, wengine watume makopa, tusaidiane. Sasa jamani, wengine hata kupanda ampandi, ampandi, amtumi makopa, amtaptapu. Hasa tunasaidiana vipi? Naombeni mtume makopa, wengine mtap tap. Tufikishe hapo 30,000. Wakimfungia host live tutapata shida. Tutapata shida sehemu nyingine ya kwenda. Naombeni tusaidiane. Kwa nyinyi ambao hampandi hapa juu, basi mtusaidie kwenye hiyo kazi ya kutap tap.
Naombeni mtap tap mtume makopa. Asante Smiles. Naona tu watu wale wale ndo ambao wanatuma makopa. Wengine naombeni na nyinyi mtume makopa jamani. Tap tap tuma makopa. Asante Free Tanganyika, asante Angel. Tap tuma makopa, tap tuma makopa. Okay. IQ naomba ufungue mic. IQ. My gosh.
Halo.
Karibu.
Maiki inasikika?
Unasikika, karibu.
Nilidhani labda wale walioko hapa juu tushuke alafu tupande upya kwa sababu network imejam. Kwa ushauri lakini imejam.
Unaweza ukajaribu kwa upande wako, unaweza ukashuka afu ukarudi tena. Asante. Haya, Chambo, fungua mic.
Halo.
Karibu. Karibu.
Ah, asante. Habari jamani. Halo.
Zima, salama,
Habari.
salama, karibu.
Asante. Da. Japo nitaongea kwa ufupi kwa sababu niko kwenye daladala, nilikuwa nategemea kama nikifika mpaka maeneo ya Buguruni hivi niweze kuongea kwa uhuru zaidi, lakini tuko pamoja.
Kama upo sehemu nzuri, tunaweza tukampa mtu mwingine, alafu wewe ukishafika utaongea.
Aongee mtu mwingine nifikie hadi Buguruni afu nitafungua.
Haya, Haki, endelea, karibu.
Asante sana jamani, naona navyoona kama ni network haijakaa sawa, ni kama alivyozungumza ndugu yetu, lakini sio shida, ngoja nizungumze kwa uchache zaidi, kwa sababu tunachokizungumza ni kwamba ndugu zangu wa Tanzania, ngoja tuzungumze kwa mifumo na kwa misemo, kwa sababu akaunti zetu zingine kama zinafaa, najua hizi najua kuna kitu nishakitambua, ukikuta akaunti inafuatiliwa na watu wengi sana. Mimi akaunti yangu inafuatiliwa na watu wengi sana, ndio maana hata posti zangu nikiposti watu wengi wanazifuatilia, kwa sababu nimeweka sijaweka nani sijaweka kama. Kwa hiyo yule anapokuwa anapanda anakuwa haoni sehemu ya kuzimia maiki. Kwa hiyo jamani, watu mlio chini hapo tutaptapu kwa wingi jamani, tutaptapu jamani, tutaptapu. Naomba tupige hapo, tupige makopa kopa dakika kadhaa. Tupige makopa kopa hapo jamani, tupige makopa kopa kama tupige makopa kama dakika 5 hivi. Makopa kopa, tutaptapu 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 kwa wingi. Alafu nachotaka kusema ni kwamba kama tuliambiwa tulioandamana.
Ngoja Kahaki, usiongee kwanza, usiendelee kwanza mpaka watu kwanza watap tap kwanza, maanake kama ndo inavyoganda hivi haiwezekani. Jamani, kwa dakika ngapi? Dakika 3. Tunaombeni mtume makopa mutap tap hapo, makopa yafike 35. Tunawaomba jamani, ijapokuwa sio swala la kuomba, kwa sababu kitu tunachokifanya kinatusaidia wote, lakini tunawaomba mu tap tap. Wakati wa kutap tap, wacha tusikilize nyimbo jamani. Ikifika na dakika ngapi? 32, 32. Tutumeni makopa, tutumeni makopa. Samani Kahaki, lakini kwa kweli.